Kwanza tunashukuru kwamba timu yetu inaendelea vizuri kama ambavyo umesema. Ligi ya wanawake mpaka sasa sisi tumeshacheza mechi nne na tumeshinda mechi tatu, tumepoteza, tumetoa draw mechi moja. Tuko kwenye nafasi nzuri. Kwa sasa hivi timu imesimama kucheza kwa sababu wachezaji wetu wengi wako kwenye timu ya taifa. Fountain Gate ni moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi, wachezaji nane katika timu ya taifa ya under 20. Kwa hiyo timu imesimama kucheza mechi ikipisha mechi za timu za taifa za under 20, na waliobaki wanaendelea na mazoezi kujiandaa na mechi itakayokuja, na naamini watakaporudi watajiunga na wenzao na tutaendelea na ligi, tutaendelea kufanya vizuri.
Labda mkurugenzi, tuzungumzie tutegemee timu ya namna gani? Tunaona sasa hivi kuna usajili umefanyika, lakini pia unawapa fursa pia wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Tutegemee timu itakuwa ya namna gani, na labda mategemeo ya kuchukua ubingwa mnayo msimu huu?
Ya, kama unavyosema ni kweli tumeongeza nguvu dirisha dogo, tumeongeza wachezaji wawili, lakini vile vile tuna wachezaji wa kimataifa wanne ambao walikuwa hawachezi. Tumetengeneza timu shindani, timu ambayo tunataka ikagombee kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kwa jinsi tunavyokwenda na timu ilivyo na vijana walivyo na ari, naamini tuna uwezo wa kuwa mabingwa wa Tanzania mwaka huu.
Na labda mkurugenzi, timu ya wanawake mara nyingi tunaona changamoto imekuwa wazazi hawatoi vijana kucheza mpira. Wewe ukiwepo mmiliki, unawaambiaje wazazi? Je, ni fursa sasa waitumie?
Kwanza ni washukuru wazazi wengi wameanza kuwa na uelewa mkubwa na wameanza kukubali na kukubali mpira wa miguu kwa watoto wa kike, lakini niendelee kuwaeleza wazazi kwamba mpira wa miguu kwa watoto wa kike ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Kwenye timu yetu kuna vijana ambao wanasaidia familia zao kupitia mpira, kupitia ajira walionayo, na naamini hata kwenye timu zingine. Kwa hiyo wakiwaruhusu watoto kuweza kushiriki kwenye mpira, basi inaweza ikawapa ajira kubwa. Kama ambavyo unafahamu kuna watoto wetu wawili ambao wanacheza nje ya nchi Morocco, kwa hiyo wana malipo mazuri zaidi. Naamini na wengine wataondoka kwenda kucheza nje ya nchi na hivyo kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni ajira kama ajira zingine, ni kipaji ambacho wakikitumia vizuri basi kitasaidia familia zetu katika Tanzania.
Na labda kuna hawa watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa, labda umewahi kuwaza kufanya kitu chochote kuhusiana na hawa hasa kwenye michezo?
Kwa sasa bado hatuna mpango huo, lakini nadhani wakati ukifika Fountain Gate inaweza ikaangalia na kuamua nini cha kufanya.
Na tukizungumzia sasa hii timu ya wanaume ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza, na yenyewe tuizungumzie katika msimu huu hapa, mpaka sasa hivi ipo katika hali gani?
Kwa mpaka sasa hivi timu yetu ya Championship iko kwenye nafasi ya 7 kwenye msimamo, sio nafasi nzuri sana, lakini ukiangalia timu zile zimepishana point ndogo ndogo sana, chache sana, ukiacha timu ya DTB na Ihefu ambao kidogo wako mbali, kuna nafasi kubwa ya kushindana na kuweza kufika kwenye hatua tunaitaka. Tunagombea mwaka huu kuhakikisha tunapandisha timu yetu kwenye ligi kuu, na bado nafasi ipo. Kama unavyojua tumemaliza raundi ya kwanza na tumeimarisha kikosi kidogo, na kuna lingine kubwa zaidi linakuja siku za karibuni, msubiri, na naamini timu inaweza ikarudi kwenye nafasi nzuri na ikaweza kuingia ligi kuu katika msimu unaofuata.
Kwa hilo kubwa, tafsiri ni kwamba kuna usajili wa mchezaji kutoka nje,
Tusubiri muda utakapofika mtalisikia.
na labda mashabiki wa Fountain Gate kwa ujumla, timu ya wanawake lakini pia wanaume, unawaambiaje ukiwa kama mkurugenzi?
Kwanza ni washukuru tena washabiki wetu ambao wameendelea kutupa sapoti Dodoma na Gairo, hata Dar es Salaam. Unajua uzuri wa Fountain Gate, sisi sio wageni, popote ambapo tunafika tuna sehemu ya familia yetu ambayo imekuwa ikitusupport. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani kubwa na timu zao zote. Mwaka huu tunaenda kufanya vizuri na kuendelea kuwapa raha.